Unajua linapokuja swala la kuwa mzazi huwa linakuja na mambo mengi sana. Unajua especially unapokuja sasa vile wewe ni baba man.
Kweli.
Unajua ile kuna mambo kama vile mtoto kulialia na vitu kama hivyo. Unakutana na yapi ambayo yani experience ya uzazi?
Noma. Okay, ndo nimeanza sasa hivi tunapiga, Mungu amesaidia wiki moja. Lakini of course mtoto lazima atalia. Kwanza zile mida za usiku pale.
Unaamka unasaidia pia kwa sababu mkeo.
Lazima manze. Unajua hiyo ni time ni noma, lazima tu usaidie.
Aha.
Akiamka hivi pia no, na hata huwezi lala, ni automatic. Unajua hiyo kelele nye nye, lazima tu ukue up.
Yep.
Na ukiwa up lazima kuna nisaidie hii, weka hapa, oh, tumchange diaper nini. So ndo naingia hiyo zone.
Kupika, kumsaidia mama jikoni.
Kupika of course, hiyo lazima tu kwa uji, unajua uji, chai of course bro.
Wewe sasa.
Imekuwa
Unamwandalia mke wako na
yeah, namwandalia of course, kama asubuhi, uji, chai, mkate, hizo vitu pia zinaleta maziwa, unajua. Mtoto hutaki mtoto wetu akonde konde.
wazee. Ni jambo la kheri sana.
Shukran.
Na ndio maana wanasema sasa hivi unajua Mungu akishakubariki na mtoto kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi uache. What are the things ambazo Arrow Bwoy sasa hivi umeviacha? Ulikuwa unavifanya sana lakini now bado kuna Nadia na umekuwa mzazi imebidi uviache.
Masaa ya kuingia nyumbani of course, kama siko kazi, of course, ama hata nikiwa kazi, najipima kiwango fulani, nataka nifike time yenyewe at least kama mtoto pia amechangamka. Ndio pia mtoto akuwe familia na pia sura na chemistry, unajua anaweza introduce hapo kwa mtu mwingine, anaweza dhani labda shamba boy ndo babake.
Ndio. Kweli kwa sababu anamuona ona kazini.
Namuona hiyo area, so matime ya kuingia, and then vitu gani, Arrow Bwoy amekuwa mtu mzuri tu, so from way back, so sijakuwa na hard time sana ku adjust.
Aha.
So sana sana maybe mi kutoka nje most of the time ni kazi. Kama siko kazi niko home pia tunalea.
Aha.
Yeah.
Je, mmehalalisha uhusiano wako na Nadia rasmi?
Kuhalalisha unamaanisha?
Kuhalalisha ni ile ya kufunga ndoa rasmi.
Oh, okay. Hiyo ndo tunaenda I think inshallah hii mwaka. Tuko tumeipanga tuifanye before kuwe ball. Lakini sasa pia ball ikakuwa na haraka sana, tukasema acha tuipatie time. Na ndio ball ikakua ikatupatia mtoto. So I think ni mtu ya grow grow kiasi aweze kupatia, afike ile kiwango ya kupatia mama yake kudance. Unajua hiyo siku ni siku ya sherehe na furaha.
Kweli? Kweli?
So apatie mama yake time ya kudance, twende tupeleke mahari.
Aha. Okay.
Yeah.
So far kitu ambacho umefanya kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa kwa upande mbili za familia, nini umefanya?
Yeah, of course lazima tuwe. Ni introduction of course. Lazima uende ujijulishe, ujue, uambie mimi ndo niko na mtoto wenu. Hiyo nilifanya kitambo. And then of course mahari bado ndo tunalipa.
Mahari hujalipa? Oh, ushapewa mahari, ushaambiwa kwamba mahari ni kitu fulani.
Yes.
Ulishaambiwa? Na ukaanza.
Hey. Ndo sasa tutaenda rasmi. Mi yangu nikianza lazima ikuwe kubwa jamani. Lazima huwezi kosa pale.
Mahari gani unatoa kwa kina Nadia? Ng'ombe mia ngapi?
Wanasemanga unajua kwenye Nadia anatoka. Mahari ulipangi ya kuisha. Inakuanga ni milele, unajua unalipa yenye iko kwanza, unalipa ingine hivyo hivyo. Kwa sababu ukiwa na uwezo ulipe yote itakuwa ni kama
Kama wewe umemnunua.
na umedharau familia. So inakuwa mahari refu kiasi, design yenye unalipa pole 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 pole.
Aha. Kwa hivyo umeitishwa ng'ombe 10,000 ama ngapi?
Sitasema.
Ah, tuambie. Nataka kujua kuna watu wanataka kwenda kwa hiyo kwenye hiyo community. Wanataka wajue.
Wacha watu wa guess. Nadia anaweza itisha ngapi? Yani ukiangalia wazazi wake wanaweza itisha ngapi? Of course ni mtoto mzuri, mtoto amesomeshwa vizuri.
Sio chini ya ng'ombe ngapi? Ni ng'ombe ama ni pesa?
Ng'ombe of course, ng'ombe na mbuzi na vitu kadhalika tu, vitu za vitu poa poa, mashuge, manguo za wazazi, vitu kama hizo.
Aha. Pesa pia.
Hiyo of course pesa ni sabuni ya roho.
Mbona unataka kusema estimate ni watu wajue?
Hapana, hiyo tutaisema hiyo.
Lakini ushaanza.
Hiyo wacha watu wenye tuta invite pia wapate hiyo exclusive waone.
Oh, okay. So, oh, ni vile inakuwa.
Yeah.
So at least ushaanza hiyo process. Ndio maana uko na haki ya kukaa na Nadia.
Yeah, of course, lazima.
Okay.
Hiyo wazazi wangu wanajua, wazazi wake wanajua, tushaongea kila kitu. Yeah.
Aha, hapo sisi tunakuombea kheri bro, kwa sababu ni jambo la msingi.
Manzi.
Mara nyingi sana katika watu wanapokwenda kuoana kuna vitu vya kuzingatia.
Yes.
Kuna mambo na dini, hicho ni kitu kimoja kigezo katika jamii nyingi sana.
Yes.
Naamini kwamba wewe unatoka dini tofauti na Nadia, nyote mko different religions, true?
Kweli.
So hiyo mnapanga kuivukaje?
Dini I think yenye imetuunite ni dini inaitwa love. Love ni love. Mkishakubaliana kwanza mnapendana, hiyo ndio kitu muhimu. Na ukiangalia mi ni mcha Mungu na pia Nadia ni mcha Mungu.
Kweli?
So hiyo ni naamini si jambo kubwa sana kwetu. Tunaongea na soon tutajua tuko wapi.
Aha. Lakini ukiangalia kwa sababu wewe ni Muislamu, yeye ni Mkristo.
Yes. Yes.
Na sijui kama ni msalihi na wewe, ila ukiangalia, do you see yourself converting ama yeye kuconvert?
Yes. Ndio nakwambia already dini imesha tu unite inaitwa love.
It's hiyo is taken.
Hiyo. Na ukiangalia hata Islam yenyewe ni love. Ukiangalia the word Islam ni peace, peace and love. So mi naamini kitu ya kwanza yani kitu yani ile important sahi ni hiyo mapenzi imetu unite.
Mafans wamefeel sana. Nimeona hapa katika nini watu wameguswa sana na ngoma yako hiyo ya Mungu ya Uko Nami.
Ile inaitwa Uko Nami. Yeah.
It's a touching song ambao umesema kwamba ilitokana na vitu ambavyo ulipitia.
Hiyo wakati yani nilikuwa nimepitia tsunami yani, na nikaomba Mungu yani, despite hiyo tsunami yote aliniweka nikakuwa strong, nikaweza kuovercome, nikaona another day. So hiyo ilikuwa ni blessing kwangu, nikasema acha niweke kwa track. Na hiyo time nikipitia, najua kuna watu wengi walikuwa wanapitia vitu mzito sana, unajua mpaka leo watu wanapitia.
True. Mpaka leo.
So chochote unapitia, jua tu hiyo ni tsunami na Mungu ako na wewe, atakutoa tu kwa hiyo tsunami yani.
Kusimama wima katika mahusiano licha ya changamoto. Umesema kwamba kuna kipindi hata mlikuwa mnatofautiana, kulikuwa na issue ya miscarriage, pole sana kwa hilo.
Man, kabisa. Shukran.
Mpaka mkatofautiana, lakini kama Mwenyezi Mungu ameweza kuwasimamisha kwa pamoja ni kitu ambacho ni cha neema sana.
Kweli.
But how did you overcome that? Kwamba mnatofautiana lakini mkaja tena Mungu akawaleta pamoja. How did you get to that?
So na ni kupeana time, of course kuna ile point mwenzako anahitaji time fulani tu, unajua unampa ka space kidogo, na anafikiria na ana heal, unajua unapatia mtu hiyo time ana heal.
Space.
Hiyo time pia nilikuwa nahitaji kuheal, so tulipeana time kiasi na after some time kila kitu ikakuwa fiti, tukarudiana.
You mentioned something to do with blame games. Mlikuwa mnalaumiana nini?
Sitaki kuingia kwa hiyo story sana cause ni sensitive sana.
Okay. But you
Yeah, lakini kulikuwa unajua vitu zikitokea, kama tu hiyo miscarriage, unajua unalaumu maybe, oh, you're not there, huku hapo, huyu tena pia lawama hapa kule, huku wanafanya hiki na hiki. So but at the end of the day ni mpango wa Mwenyezi Mungu, alikuwa amepanga hiyo time tupitie hiyo moment na akatupe pia nguvu ya kuweza kupitia hiyo moment tuka overcome, and now we're here.
Yeah. Okay.
Yes.
Mmeanza kupokea wageni kuja kuangalia mtoto?
Yeah, couple of family lazima.
Family kwanza.
Yeah, family wametokea. Yeah.
Marafiki bado hamjaanza.
Marafiki bado, mtoto bado mchanga. Lakini I think after 40 days hivi tuta pia invite marafiki kadhaa.
Okay.
Yeah.
I understand Jalang'o ni best yenu, lakini kuna wakati ali make post ambayo iliwatatiza. Have you been able to resolve that?
Yeah, hiyo issue I think ali reach out, alinitext mi mwenyewe akasema pole kama niligusa pabaya. I know you guys are family, pole. So of course kama mwanaume na mimi si mtu wa kubeba magrudge, nilimuelewa hiyo moment, na kila binadamu anakuanga na hiyo point ya kuslide kidogo. So nilimuelewa kama ndugu yangu, kama family, yeah. We still family.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna kipindi baada ya kutoa kulaunch album yako pia kulitokea maneno kwenye mitandao, especially kuhusiana na kauli ya Otile.
Yeah. Yeah.
Ulisema kwamba management itamfikia kwa sababu alikuwa amesema kwamba kuna ngoma ambayo ilikuwa mmeifanya but ulitoa kabla kumhusisha ama kumwambia, kutaka ridhaa yake. Have you been able to reach out Otile?
Yeah, first I think Otile alienda direct online akaanza ku address issue, of which mimi nilifeel kama si hakufanya kitu poa because ako na namba yangu personally.
Kama angekuwa na issue angeniambia tu, na hii mambo yote hata ingekuwa imejulikana huku nje. So yeah, tulikaa chini tukaongea. Yeah, hiyo ngoma ilitolewa.
Yeah.
Nilitoa hiyo ngoma of course. YouTube ukiangalia hakuna. Ukiangalia Boomplay pia hiyo ngoma nilitoa. So yeah, tulitoa.
Reason for removing that song?
The what?
Sababu ya kuitoa hasa ni nini?
Okay, kie anaona ati ngoma bado haikuwa imefika, lakini kitu watu wajui, Otile mwenyewe alikuja mi sijawahi omba Otile collab kwa maisha yangu. So I think alichezewa vibe yangu na Vicky Pondis, akapenda, akaingia kwa ngoma. Na kitu inanishtua baadaye anasema ngoma haikumbamba, yani after the first session, second session, ngoma ilikuwa ukisikiza hata hiyo ngoma, ngoma safi sana, lakini yeye anaona ni ngoma haikuwa bado imefika, of which kama creative pia ako na reasons zake kwa nini anasema hivyo. So tuli respect of course,
Mkaitoa.
tukaitoa. I think kama kuna iko bado kwa platform zingine, watu wangu wa distribution wanashughulika, itatoka tu.
Ah. Will you redo it? Ama that's closed?
Kila ngoma inakuwa na vibe yake and it's an album, so yes, kuna possibility of course inaweza come up na vibe ingine. Mi ni msanii, sijaishiwa na mistari, na pia kuna wasanii wengine huku nje pia wakali kali zaidi wenye pia na feel wanaweza ingia kwa hiyo vibe. So ni vile tu hata ningekuwa nishaipiga format ingine, but now tumekuwa na vitu mob, kuna family, nime come up na family nini, so sijapata time ya kuingia studio.
Okay. Aha. Kawaida kitu kama hicho kinaweza leta sometimes uhasama.
Yeah.
Do you foresee that, and what are you doing to avoid uhasama kati yako na Otile? Considering that he said that you're not happy, he wasn't happy, inaweza ikaleta uhasama. What are you doing to avoid or to deal with that?
Yes, of course tunaondoa kitu yenye inaleta uhasama, of course hapo ameridhika na ngoma. So mimi side yangu na management tukatoa ngoma kwa baadhi ya platforms zingine, bado kama iko itatoka.
Okay.
So hiyo ndio kitu ilikuwa ni elephant in the room. So kama kuna kitu ingine sidhani kama tushaipitana na Otile. Sina hard feelings naye. Of course anafanya vizuri kwa line yake, pia mimi nafanya poa kwa lane yangu, so hakuna haja ati tuanze kushikana mashati.
Okay. Okay.
Unless kama ako na issue, kama anaweza taka kunishika mashati. Mi sasa nina family, nitaacha tu anipige, sitaki kwenda jela.
Anyway, neno lako la kumalizia kwa mseto.
Nasema shukran sana, asanteni kwa kunisupport. Hata before tuende hapo, ngoma ile Bella ile tulikuwa tumeshikwa tukifanya, tulikuwa hapa, ilikuwa time ya corona nikirecord. Tulikuwa hapa Kilimani police station, walikuwa na Friasini wa Naija, wakatutumania tukashikwa.
Ala,
So hiyo ngoma ina historia yake, na hiyo ngoma ikalead kwa ngoma next inaitwa Enjoy.
ala, enjoy.
Kwa hiyo Enjoy utasikia line, spendi njaro za polisi wanashukishanga vibe. Makarao watiaji, tunapenda makarao lakini kuna wale makarao watiaji wanashukishanga vibe.
Haipendezi.
Acha watu wa enjoy man, let the people enjoy.
DJ Flash, drop it. Enjoy ndio wimbo ambao tunafunga nao katika mambo mseto.
Yes.
Arrow Bwoy imekuwa fresh kuja hapa kwenye nini?
Yeah, watu waendelee kustream album, iko kila mahali, YouTube, Boomplay, iko Apple Music, hata hapa Citizen bado radio iko manzene.
Ipo. Aha.
So yeah, shukran sana mzazi.
Watu wajibambe. All right, DJ Flash.